Mnyonyaji naye azidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke, naye azidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni mama yangu, Kenya we ni mama yangu. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Viongozi wetu tuombeni, viongozi wetu tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Wananchi tuombeni, wananchi tuombeni. Wacha wao waporomoke.
Sijui sijakuwa updated na wenzangu wenye wako field kwamba uchaguzi wa chama cha UDA imeenda vipi. Unajua UDA ilikuwa ifanye uchaguzi katika counties tu kadhaa katika Jamhuri ya Kenya. Sijui mambo imeenda vipi? Mambo imeenda vipi? UDA was to do an election ya vyama, na tunazidi kupata updates, tutakuwa tunakujuza zaidi, lakini zote tisa kumi ni kwamba it is a very good day kwa wenye wanatusikiza. Enda katika Facebook page live, tuko live pale, alafu tufanye hii shughuli kwa moja kwa moja. Alafu ukienda katika Facebook page yetu live, open hiyo link hapo juu, na pia utakuwa unatupata live one by one online mpaka saa 2 usiku. Mambo iko sawa. Naona mheshimiwa alikuwa shughuli tu, atatueleza alikuwa shughuli wapi, lakini alikuwa shughuli, lakini tushaongea, amesema she is just coming. Meanwhile, kuna building yenye bado inajifuzi katika huo mjengo, na timu ya dharura ama kikosi cha dharura wako tayari katika maeneo haya along Ngong Road as rescue efforts continue. Na nikiona picha hapa ni jengo nzuri sana, ni jengo nzuri sana, so please, please, wenye wanahusika na mambo ya majengo katika jiji la Nairobi, no, you are now out of order. You are now out of order. Sitaki niwahukumu, lakini haiwezi kuwa eti baada ya kila saa jengo Nairobi, jengo Nairobi, jengo ya Nairobi. Hapana. Haiendagi hivyo. So there's a building under construction opposite Karen Community Church that has just collapsed. Three people evacuated, others feared trapped. Emergency teams are on site along Ngong Road as rescue efforts continue. Tutakuwa tunawajuza hizo na mengine baadaye tukiendelea na utangazaji zetu katika 89.2 FM. Na pia Rais Ruto hii leo amekutana na viongozi, hasa members of County Assembly, wawakilishi wa wadi katika County Assembly ya Siaya. Wameongozwa na speaker anaitwa George Owino Okode, na walikutana naye wapi? Sio Siaya, lakini Eldoret. Eldoret, State Lodge, Uasin Gishu pale. Wacha nichukue break ya dakika 1, balozi, narudi muda usiokuwa mrefu.
Ah, Petit Nodi Mataba. Mataba. Sakangandu. Oyoki yango? Tozongi na esika yango. Yo Fugase, binaka malembe. Yo Mangasa, binaka malembe. Soko. Kelele, kelele, mama mapasa, yeah. Kelele, kelele, mama mapasa, yeah. Kelele, mama mapasa, yeah. Mama Eleni, Mama Leni, Mama Leni ya Pele Monderto.
Balozi, tutakuwa narudi na huo wimbo anaitwa Dolose.
Dolose, wimbo nzuri sana. Balozi, jinsi nilivyokuwa nakueleza ni kwamba Rais Ruto amekutana na viongozi wa Siaya County Assembly kule Eldoret. Naona picha pia kweli kuna walemavu waheshimiwa hapa, na wamediscuss tu ama wamejadili tu mambo kadhaa wa kadhaa, ikiwa ni mambo ya aligning development programs with the county's priorities. Naona rais hapo amevaa kofia na ako na viongozi hapo kutoka Siaya. Mambo ni hivyo katika 89.2 FM. Ni Upeo wa Siasa, ikiwa ni tarehe 10 mwezi ni wa kwanza mwaka wa 2025 pale Western Kenya pia. Gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa George Natembeya amekutana pia na huyu mkubwa anaitwa Dr. Barrack Muluka na mbunge wa Suba Caroli Omondi. Na umejua Bwana Barrack Muluka ni communication strategist, communication and policy strategist, ni mtaalamu wa mambo ya mawasiliano na pia mambo ya sera pale. Hii inakuja wakati kuna consultations nyingi tu sana yenye watu tu kutoka vyama tofauti tofauti na mirengo tofauti tofauti wanajipanga kuhusu uchaguzi wa mwaka kesho, na pia mambo ya future ya Mulembe Nation. Future ya Mulembe Nation, umejua Mulembe Nation tukiongea tu kweli ni rich vote region, vote rich region. Vote rich region. Actually, ndio wanapea jamii ya Wakikuyu kompe hapa na hapa, the Mulembe Nation. So ukiona hii mambo ya the move inakaa ni kuleta Mulembe Nation into perspective, tuguze Mulembe Nation na wapi, lakini cha umuhimu ni kwamba maongeo inaendelea pale. So Caroli ni chama cha ODM, ni mwanachama wa chama cha ODM. Barrack Muluka ni communication and policy strategist. Natembeya ako katika DAP Kenya. Unashindwa? Na kuna udadisi juzi, kuna utafiti na Infotrack wiki hii tu imetoa kwamba Natembeya is the most popular political leader kwa Western Region yote. Na si siri. Hii ni, umejua huwezi despise mambo inaitwa sayansi. Huwezi despise ama uoverlook data. So naona Natembeya amerelax hapa na Caroli Omondi na Barrack Muluka. Kule kaunti ya Kiambu, Gavana Kimani Wamatangi ameanza kitu inaitwa distribution of free learning materials kwa wasomi ama wanafunzi 42,000 wenye wameenroll katika public ECD centers kule Kiambu County. Na ECD centers hizo si chache, ni 524. Na hii itahakikisha kwamba kila mtoto ameanza huu muhula katika nafasi nzuri. Hii ni changamoto nzuri sana kwa magavana wengine, wenye wengine tunaona tu wanacheza ohangla kama Saturday kama leo. Ukienda katika sehemu za burudani, jamaa ananengua viuno na unakuta ya kwamba the state of ECD centers katika sehemu zao si nzuri. Unakuta ECD center jamani ni matope. ECD centers, ukuta ni matope, ama niseme mchanga. Matope na mchanga. Si mchanga, matope ikikauka ni mchanga. Sakafu iko na zile vitu tunaita fleas yenye inazaa jiggers. So tukiendelea hivyo si nzuri. County governors, Your Excellencies, let's make sure, tuhakikishe ya kwamba Hizi sehemu tunasema ya kwamba ECD centers ziko sawa. Na unakuta ya kwamba hii initiative ya gavana Wamatangi inaenda sambamba na ile commitment alitoa ya kwamba kila nursery school katika eneo lake itakuwa imekuwa upgraded, iko na buildings nzuri, vyoo nzuri, kila kitu nzuri, jikoni nzuri, na hakikisha ya kwamba nursery schools are completely free. Hapo sasa ndiye ameniguza. Na I think ameguza tu watazamaji wetu wengi, kwa sababu eti nursery schools zitakuwa free. Learners pia watabenefit kila siku na uji ya free, alafu mayai tatu kila wiki, packet of milk kila Thursday, wala la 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 la, na wala la la la, Wamatangi. Katika uongozi wa Wamatangi, Kiambu County imepata nafasi nzuri sana kwa mambo ya uwekezaji katika mafunzo ya watoto wadogo, tunasema early childhood development, kwa kujenga modern ECD centers 512, na wameziequip, gavana ameziequip na PP1 na PP2 classrooms, complete offices, ablution blocks. Ablution blocks hizi ni zile vyoo ya watoto, sanitaries ya watoto na safe child play areas. Hata ukiona hizi picha, hii ni kazi ya maana sana. Hizi facilities tunaambiwa ya kwamba gavana amesema ya kwamba ikiwa combined na free learning materials na comprehensive feeding program, hii inaonyesha ya kwamba kutakuwa na holistic approach kwa kauli zote, mambo ya kunurture young learners na strengthening the foundation of education in the county. Nimependa sana hii kauli. Hii kauli nimependa sana. Kule nchini Tanzania, tukienda tu ughaibuni kidogo, kule nchini Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni amesema ya kwamba tarehe 15 na tarehe 16 next week itakuwa public holidays ili iruhusu raia wa nchi ya Uganda wafanye kitu inaitwa uchaguzi katika ngazi zote ya uchaguzi katika hilo taifa, ikiwa ni mambo ya kuchagua madiwani, kuchagua wabunge na kuchagua pia rais. Inaitwa presidential and parliamentary elections. Mambo ni kama hivyo. Na pia kule Siaya, Deputy Governor William Oduol amedeclare kwamba mwaka wa 2027 atakuwa katika kinyang'anyiro cha chama cha ODM kugombea kiti cha ugavana kule Siaya. Kule Siaya, Deputy Governor Oduol mwenyewe, umejua bwana Raila marehemu ndio alinegotiate, ndio Oduol aka step down, Orengo akakuja juu. Now that Baba is not there. Now that na Oduol pia ni force. Hebu tusikie vile Oduol alikuwa anaongea.
I have declared officially my candidacy for governor of Siaya County in an ODM ticket. I'm presenting myself for nominations. If there's going to be a candidate that wants to run against me in ODM ticket, and thereafter offer myself to contest against the rest of the other candidates. Today, and I decided that I was going to invite independent churches, small churches across Alego Usonga constituency, because I needed a spiritual nourishment, needed their blessings before I officially go out and start canvassing for the seat of governor of Siaya County. I've also mentioned that the manifesto that we have in Siaya County was largely my manifesto. I actually developed that manifesto. And unfortunately, that manifesto has not been implemented.
I am therefore taking this opportunity and imploring and asking the rest of the citizenry, the rest of the residents of Siaya County to elect me in 2027 so that the Siaya Manyien dream can be actualized, so that the 9 points agenda, the manifesto that I came up with, can be implemented. I have
Hey, yawa, eti the Siaya Manyien manifesto can be realized. Eti kumbe Oduol, deputy governor wa Siaya, ndio alichora manifesto ya Siaya yenye waligombea nacho kiti na James Aggrey Orengo Nyatieng, mwenye pia tunaita ni wakili mkubwa sana. So James Aggrey ndio huyu competitor wako, DG wako amejimwaga kwa uwanja na tena amesema chama sio kingine ni ODM. Mambo ni kama hivyo kutoka huko Siaya. Not forgetting timu ya ODM MCAs wameenda kuona Rais Ruto kule Eldoret kuongea mambo ya maendeleo na mambo ya siasa ya Siaya County. Chama mambo ni kama hayo na katika mambo mengine ni kwamba IEBC, Independent Electoral Boundaries Commission, wameanzisha ama wamerejea mambo ya continuous voter registration katika constituencies 28, na wataanza when this is Monday date 12, date 12, baada ya kususpend hii exercise kutokana na zile by elections ya mwaka jana na pia Christmas holidays na holidays ya mwaka mpya. Kwa nafasi hii wenye hamjachukua voters card mnakumbushwa kwamba kuanzia Monday ebu muingie katika hizo maeneo alafu ujiandikishe pale. More so students wenye wamemaliza vyuo vikuu, more so students wenye wamemaliza kidato cha nne, kwa sababu unakuta kwamba wengi naona wanaenda katika maeneo kadhaa wa kadhaa ya maeneo ya kuchukua IDs na wachukue IDs. Na sahi IDs hazichelewi. I think wamesema 2 weeks, 3 weeks ID iko out. Kanyaga moja kwa moja uende katika registration center ya IEBC uchukue kura pale. In the course of the exercise, tunaambia kwamba uende katika constituency yenu mahali kura inachukuliwa uchukue kura pale. Kama kura yako pia unataka kuchange kutoka center nyingine hadi nyingine, you are allowed to do so. Mambo ni mengi nimekuandalia balozi, as I wait for my visitor mwenye sahi ni 6:41, tutafanya naye tu kipindi katika hiyo muda atakuwa amefika. Meanwhile, nitakuwa tunaendelea kujijuza tu mambo mengi katika taifa la Kenya. Wacha tusikie wimbo wake Kakai Kilonzo, Kenya nchi yangu, alafu tutakuwa tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Wimbo ninaimba oh, sio wimbo ni maombi, nikiomba Mwenyezi Mungu oh, aibariki Kenya yangu, kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu oh, sitakuacha milele. Akili zangu, nguvu zangu oh, nimeziweka mbele yako. Bibi yangu na watoto nimewaweka mbele yako. Tabu zangu, shida zangu oh, ziangalie Kenya yangu. Tabu zangu, shida zangu oh, ziangalie Kenya yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu oh, sitakuacha milele.
Binadamu, matajiri masikini, oh, sisi sote binadamu. Tusahau majivuno na tuache kupayuka, tusahau majivuno na tuache kupayuka. Utajiri majivuno siyo tikiti ya mbinguni. Utajiri majivuno siyo tikiti ya mbinguni. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Mharifu twakujua, mharifu twakuona tu. Mharifu twakujua, mharifu twakuona tu. Plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Harufu yako twaijua, hata ukipanda ndege. Harufu yako twaijua tu, hata ukipanda ndege. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya yangu usijali, ukitukanwa na jirani. Kenya yangu usijali, ukitukanwa na jirani. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Anakuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Amekuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Naye azidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke. Naye azidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni mama yangu, Kenya we ni mama yangu. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Viongozi wetu tuombeni, viongozi wetu tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Wananchi tuombeni, wananchi tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Majeshi yetu kuweni macho, majeshi yetu kuweni macho. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke.
Nde kolekisa ntango na yo pamba ebebi. Nayokaki sango e, koyoka e, balobi na ngai natuna yo.
Nayokaki sango lokola bato nyonso e, balobi na ngai natuna yo.
Nayoki obimaka yo na Selio, nazalaki obligé natuna yo.
Tangela ngai mboka bakaba mobali e, bongo natikela yo Selio ere.
Tangelanga zando batekaka mibali yo, nakende napona.
Natikela yo Selio. Ezalaki mokolo nazwaki matanga e, ngai nakolela yo na maboko ya Selio.
Ntango yo ozwaka ya yo mobali yo, oboyaka baninga baposana ye.
Senga ngai nyonso nakoki kopesa ye, kasi ya ngai Selio naboyi tokabola ye.
Selio yo ozali kolambela maboke, ozali nde kolekisa
ntango na yo pamba ebebi.
Mboka nini bakabaka mobali, libala wapi omona moninga akabela yo? Na makusa tolambaka mwasi na mwasi na nzungu na ye, lelo nakabela yo Selio liboma te. Ya solo nandimaka mobali na ngai alulaka basi, Kinshasa bamelelaka mobali moto te, epai mobali abimaka ngai nayebaka te, nyonso akosalaka esukaka na balabala, epai na ngai nayebaka te soki bozali, c'est l'essentiel mpo na nga mama. Mboka nini bakabaka mobali, libala wapi omona moninga akabela yo? Na makusa tolambaka mwasi na mwasi na nzungu na ye, lelo nakabela yo Selio liboma te. Ya solo nandimaka mobali na ngai alulaka basi, Kinshasa bamelelaka mobali mbondo te, epai mobali abimaka ngai nayebaka te, nyonso akosalaka esukaka na balabala, epai na ngai nayebaka te soki bozali, c'est l'essentiel mpo na nga mama.
Mobali libala wapi omona moninga akabela yo na makusa tolambaka mwasi na mwasi na nzungu na ye. Lelo nakabela yo Selio liboma te. Ya solo nandimaka mobali na ngai alulaka basi Kinshasa bamelelaka mobali mbondo te. Epai mobali abimaka ngai nayebaka te. Nyonso akosalaka esukaka na balabala. Epai na ngai nayebaka te soki bozali. C'est l'essentiel mpo na nga mama.
Rehema Njeri Foundation, eh? Nini kuongea hiyo kitu ya kutoka Rehema Njeri. Safi balozi, jinsi nilivyokuwa nimekuambia, hata vile tumepost katika pages zetu ni kwamba niko na Njeri Rehema, Woman Representative Nakuru County 2027 katika studio zetu, na tunataka tufanye hii biashara ya siasa mpaka saa ngapi? Mpaka saa 2 usiku. Mheshimiwa,
Bwana John.
Habari ya leo?
Salama kabisa, labda yenu.
Niko salama. Nimeku ona tu katika mitandao tangu mwaka uanze hatujakutana, lakini ninaona uko juu chini. Hata leo nimekuona uko kwa forum unaongelea mambo kadhaa kwa wananchi.
Kweli.
Otherwise, happy new year.
Happy New Year to you.
Umeruka mwaka kivipi?
Nimeruka vizuri sana.
Yes.
Nashukuru Mungu kwa sababu it's been awesome. Nashukuru kwa sababu niko na uzima, niko na uhai.
Okay. That's good, eh? Sasa wewe ni wa chama cha DCP, si ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Mi kuna tu mambo tu kadhaa wa kadhaa ningependa tuguzie before tukuje kwa mambo ya Rehema Njeri Foundation na pia Njeri as a politician. Riggy G juzi amesema kwamba watoto wakae kwa mashule ya kwao, sio watu wengine watakuwa wanajenga mashule alafu wengine wanakuja kuenjoy, si ni kweli? Mi umejua initially nilikuwa nimechukua hii kitu negative, lakini nimegundua hii kitu ni ukweli. Kuna watu wanazembea katika makazi yao, pesa. Unaona kama sasa vile Ndindi Nyoro anafanya kazi, alafu it is same CDF kila mtu anapewa.
Ni kweli.
Hii statement ya Riggy G mi naiunga mkono. Wewe je?
Okay, asanti sana Bwana John. Kwanza kabisa nianze kwa kukaribisha wasikilizaji wetu kutoka jimbo la Nakuru. Mimi ndio Rehema Njeri, ama ukipenda Njeri Rehema, mwaniaji wa kiti cha Woman Rep hapa Nakuru County na Executive Director Rehema Njeri Foundation. Nimeshukuru sana kwa sababu ya mwito huu na niko tayari tujadiliane. Niseme kwamba Bwana John, Riggy G matamshi yake vile unasema, at some point watu walichukua ikiwa very negative, but I am telling you, Alikuwa anajaribu kuinsist na kuhimiza hawa wabunge wengine ambao wamezembea katika kazi zao, kwa sababu CDF inapopatiwa wajumbe, kuna kazi ambazo zile pesa za CDF inafaa kufanya, mojawamo ikiwa hata renovation ya classes. So wakati alikuwa anaongea hayo maneno, alikuwa anaongea kwa sababu kuna wale wajumbe wengine ambao wamezembea kabisa katika shughuli zao. Up to now unapata kuna classes hata za matope, na yule mbunge ako na pesa ya CDF.
Yes.
Yule mbunge anapewa zile fedha ili kuangalia hata maslahi ya watoto katika mambo ya elimu. Kwa hivyo unapokosa kujenga mashule kwako kwa constituency yako, wewe unatarajia watoto wa constituency hiyo ama wanafunzi wataenda katika shule gani? Kwa hivyo hiyo message and statement kwangu pia naunga mkono, because I would say kila mtu anawajibika kwa kazi yake.
Yes, eh? Alafu pia unakuta ya kwamba mbali na CDF hata mama county wa hizo areas pia wanapata the same affirmative fund, ile ile wamama wengine wanapata.
Wanapata.
So that means watu wasizembeke. Na pia chenye nimependea tena Riggy G ni kwamba is the only politician. Hii ni mtazamo yangu kama Ojimbi, siwakilishi mtu, siongei kama journalist, bado ni yangu, kwamba yeye ndio bado anakosoa serikali kamili. Watu wengine tu walinyamaza, hata mambo ikienda mbaya, hata mambo ikienda nzuri, Riggy G ndiye anakosoa serikali.
Kabisa.
Ona hii story sasa ya Eastleigh. Eti watu waende wajenge wapi? Wajenge Northeastern, wajenge nini? Sio Eastleigh na Southeast, ni kweli? Zote 9 10 ni kwamba nimeona katika mkutano za Riggy G pia, ukiangalia mkutano za ODM unaona kofia mpya mpya, t-shirt mpya mpya, mkutano wa Wiper, kofia mpya mpya, t-shirt mpya mpya ya chama, DAP Kenya the same. Hivi vyama vyote mpaka Jubilee. Kwa Riggy G ndio sioni kama watu wako na kofia mpya na t-shirt mpya. That means crowds za Riggy G ni spontaneous. Kweli ama uongo?
Ni kweli kabisa Bwana Ojimbo, na niseme kwamba hata Biblia, kitabu ya Mungu, hata Koran inasema muoga hataona ufalme ya mbinguni, atafungiwa. Wengine wakiingia, Rehema akiingia, wengine wakiingia, kwa sababu sisi we are brave and courageous. Wengine watafungiwa nje. And that is what Riggy G anafanya.
Yes.
Riggy G kama umenoa anakuambia umenoa ndugu. Kama uko right anakuambia uko right. Na sisi nikwambie leo Bwana Ojimbo, sisi hatuna haraka ya kupeana ati merchandise ndio tupate following ama tununue watu tuwaambie ati kuja muvae hizi kofia ya DCP ndio tuonekane kana kwamba chama ya DCP iko na watu wengi.
Yes.
Chama kukuwa na watu wengi si wingi wa kofia, sio wingi wa t-shirt, sio wingi wa kuinua mabango. Hapana, sisi tunataka chama yetu iingie kwa roho za watu na akili za watu. Hatutaki chama ya DCP isemekane ina wingi wa watu kwa sababu ya merchandise, kwa sababu ya kofia, kwa sababu ya t-shirt. No, sisi we are preaching one thing.
Yes.
Tunasema ya kwamba chama cha DCP ni chama ya kuleta kabila yote pamoja. Kabisa.
Na Riggy G ni mkabila according to you?
Riggy G wakisema ni mkabila.
Juu kwa sababu kuna tag amewekewa eti ni mkabi.
Ni mkabila.
Riggy G ni mkabila according to you kama the incoming woman rep wa Nakuru?
Wacha nikwambie kitu moja Bwana Ojimbo. Kila mtu ako na background yake, mahali ametoka. Na kwa Kigreek sisi tunasema wega umaga na moshi.
Wega
Wega umaga na moshi.
Moshi. Nimeona tu hiyo Moshi ni kama home.
Ni kama home. Ni ile charity begins at home.
At home.
Yes, exactly. So Riggy G mwenyewe akisemekana ni mkabila ni kwa sababu anajaribu kuunganisha jamii yake.
Yes.
Lazima uanze kwanza na nyumbani, kuunganisha kwanza nyumbani, lazima uanze na Jerusalem ndio uende ukahubiri Nineve. So that is exactly what Riggy G is doing.
Yes.
Na a few people ndio wanajaribu kupeana hizo tags ati za mkabila.
Yes.
Na mimi ninashangaa sana. Wakati Riggy G ameenda Murang'a kuongelesha wamama na wazee, inasemekana Riggy G ni mkabila. Lakini kiongozi mwingine ambaye ni wa kabila ingine, hata akienda kutukanana, hata akishika microphone aongee vile anataka, haisemekani ni mkabila na isemekani amefanya makosa. My big question is, makosa ya Riggy G ni makosa gani kujaribu kuleta jamii pamoja?
And it is very normal to any leader. You must start with home, my friend. Lazima uanze na nyumbani.
You must start with home.
Home.
Rehema, hebu ambie mtazamaji na msikilizaji, Rehema, Njeri Rehema ni nani na nini imekupea msukumo ya kuingia katika kuwania kiti cha woman representative not once katika Nakuru County?
Yes. Okay, thank you very much kwa hilo swali nzuri. Rehema Njeri ni mkazi wa Nakuru County, number 1. Number 2 ni mfanyi biashara. Number 3 ninafanya charity work. Msikilizaji na mtangazaji, I am sure umepatana na Rehema Njeri Foundation in one way or another, kwa sababu generally what we do is rendering humanity to the people and to the community. To the boy child, we offer mentorship alongside boxers. To girl child, we offer mentorship alongside panties. To the elders, widows and widowers, we do full stuff. We do a donation of beddings and clothings. To the orphanages, we also do food stuff. Tunaenda tunapika na wao. Upper street families, we also feed them. So generally what we do is just giving back to the community.
So hata hii Christmas ulishirikiana na vikundi tu kadhaa wa kadhaa.
Hata hii Christmas tumeshirikiana na vikundi kadha wa kadha, including my own birthday. Mimi nilienda kusherehekea my own birthday at a children's home.
Which birthday yako ni gani?
Yangu imepita, ilikuwa 29th.
Imepita juzi juzi tu? Okay. You are a December child, eh?
Yeah, no, November.
Oh, November 29th, eh? Okay. That's good. So under Rehema Njeri Foundation ndio mnafanya most of that charity work, eh?
Yes.
How can you rate it?
Mimi I cannot rate it kwa sababu wale watu ambao tunakutana nao, sisi tunasema katika Rehema Njeri, our motto is humanity wins. Sisi what we are doing is humanity and we don't want to rate anything. Sisi tunafanya, tunaacha nyinyi mjione, kwa sababu leo nikisema I'm going to a secondary school kufanya mentorship na niache sanitary towels, nyinyi wenyewe you are judging the kind of work we are doing.
No.
Sisi hatutaki kujisifu, tunataka Mungu asifiwe.
Yes. Na nini hicho kilikudrive ujoin politics?
Kwetu nyumbani it's a political family.
Really?
Yes. It's a political family.
Daddy, mommy, the larger family.
Daddy, my bro Hamisi, nikimtaja kwa jina kwa sababu hata katika ofisi ambaye amekaa saizi ameandikwa na ofisi ya mtu ambaye ako kwa serikali. So I'm just from a political background.
Family.
Yes.
Do you have a personal experience mbali na family yenye ilikudrive? Umejua family members wanaweza kuwa wengi, lakini kuna kile inaguza tu Njeri, eti mimi hiki kimenifanya, sio daddy, sio kuna ka personal experience.
Niko na watu ambao wamenivutia katika kuingia katika siasa.
Yes.
Mmoja wao akiwa the late Wangari Maathai. May she continue resting in peace. Another one is Martha Karua. Wamenipa encouragement na wamenipa hiyo urge ya kutaka kuingia katika siasa, because I've realized these are people who fight for what they believe in. These are people who fight for the interest of the people.
Yes.
Inasemekana most of the time ya kwamba mwanasiasa ni yule ambaye anaangalia interest yake, but I am telling you, katika history ya Martha Karua, katika history ya the late Professor Wangari Maathai, these are the women who have tried to fight for women, to fight for youth, to fight for people living with disability without looking at their stomach, kwa sababu inasemekana wanasiasa tunaangalia tumbo.
Yes. Tumbo.
Wajaangalia tumbo, wamesema ya kwamba if we have a better society, all of us we are good to go.
For all of us, isn't it?
Yes, yes, yes.
Kuna swali pia nataka kukuuliza hapa. Ukichaguliwa tu uingie ofisi hivi, nini hicho ya kwanza utakuwa unapanga kufanya, jambo la kwanza kama mwakilishi wa Nakuru County na mwenye anaingia katika bunge la kitaifa?
Of course, Bwana John, kazi ya woman representative, wewe unaenda kuwakilisha wamama, unaenda kuwakilisha the youth, unaenda kuwakilisha people living with disability, and of course not with your money. Woman Rep Office iko na pesa ya National Government Affirmative Action Fund. Hiyo ndio kazi ambayo wewe ukiwa woman rep, Fedha zako za kushirikiana na watu hawa katika labda vikundi vyao, katika labda formations ambao wako nazo, you are not getting that money from your own pocket. Kwa hivyo mimi nikichaguliwa leo hii, already Nakuru County, and I want to appreciate and applaud the youths and the women and people living with disability. I am telling you, John, hawa watu wamejipanga, wako na vikundi vyao, wamejipanga already. Kitu ambayo wanataka ni boost. Wewe ingia pale, wewe wa support kwa njia ambayo utaweza. Kaa na wale wamama na vijana na people living with disability, you agree, kwa sababu hao ndio wanajua wanahitaji nini. Kwa hivyo wewe you are just pumping money so that they can continue with a very good life.
Okay.
Yes.
Umeguza zingine hapa kwa ukiingia ofisi, hata kama utarepeat moja mbili, mambo matatu gani are you most passionate about?
I am passionate about girl child.
About girl child.
Yes. Ninataka sana msichana wa kike afanikiwe sana katika masomo. Ninataka sana msichana wa kike aweze kufanikiwa sana hata katika ajira. Na kufanikiwa katika ajira, you must start from somewhere. You must be educated, and especially the Kenya we are living in, lazima ukuwe na kitu inside your ears. Kwa hivyo mimi I'm so passionate about girl child kwa sababu pia I believe in leadership of girl child. Kwa hivyo I'm passionate about girl child. Kwa hivyo I can do anything, and especially upande wa elimu. Woman rep, by the way, sijui kama Bwana John unajua, ako na bursary.
Woman rep, eh?
Yes, ako na bursary.
Hiyo underfund, eh?
Yes.
By the nimesikia kitu kaa hiyo lakini sijawahi dig deep.
Ako na bursary.
Yes.
So Yes.
Under your affirmative fund.
Ako na bursary.
Na hii ya Nakuru? Ama tusiulize hiyo?
Hii ya Nakuru, it's a case for some time, kwa sababu hata wakati ninajaribu kuongea na watu wanasema, umesema bursary, sisi tujaona, wengine wameona, wengine hawajaona. Kwa hivyo mimi nataka nihakikishie wakaaji wa Nakuru ya kwamba niko hapa kuhakikisha ya kwamba there is equal dissemination of bursary kabisa to those deserving. Kwa sababu, Bwana John, kuna jambo moja mimi husema, the word deserving has been misused, kwa sababu there is no way you can give a bursary to mtu ambaye anaweza manage kusomesha mtoto wake. We have very needy and deserving cases. Kwa hivyo mimi I will make sure bursary zimeenda kwa watu ambao inafaa, Wenye wana deserve.
wenye wana deserve.
Because you have needy cases ambazo zina deserve. Lakini kuna ule ambaye anaona wacha hii hela nisukume mahali fulani, then nichukue bursary nisukumie hapa. No, that is not the case.
Alafu au tu vikundi unasema wamama, unaona wamama na youths, eh? Tunaweza ongeza walemavu pia hapo.
Yes.
Unakuta ya kwamba mambo ya kupata mkopo ama msaada kama hizo bado ni changamoto kwao. Wewe kama mwakilishi wa kina mama Nakuru County, wakisema ya kwamba Njeri Rehema round hii ni wewe, how will you start, eh? Kwa mambo ya credit kwa kina mama? Na kuna jambo ingine hapa, land is a factor of production. Ukifanya assessment yako hata hapa Nakuru kwetu hapa, how many women own land na title deed unasema hii ni yangu? Hata wenye tu wamechanuka, the enlightened woman, access to factors of production kama land, bas tuguze hapo mambo ya credit, na jambo lingine na pia kazi.
Okay, asanti sana. Niseme kwamba leo hii vile unasema Mungu akinitunuku aseme sasa leo hii we umepata bahati, nimekubariki, sasa kiti umechukua. Kuna kitu inaitwa equity and equitability.
Equity and
equitability. Yani unapeana na usawa.
Unapeana na usawa.
You are distributing with equalness. You know, like in Nakuru County we have so many people, vile nimesema, ambao wako registered na wanajulikana mpaka na serikali. They are registered. And I want to give an example of a group. Umesema land is a factor, which is true. There is a group in Nakuru Town West inaitwa Muungano Group. Muungano Group ni group ambayo wazee, wamama na vijana na wale ambao wako na ulemavu wameshikana kununuliana mashamba. Wamesema si tumechoka kukomboa. Tumechoka kukua tenants. Sasa tunataka tukue landlords. And I am telling you wamefanya vizuri sana. Kwa sababu December ndio walikuwa wanafanya their end year party. And I am telling you out of say watu 200, watu 100 already wamejenga makwao.
Really?
Yes.
Wamenunua na wamejenga.
Muungano.
Muungano Group in Nakuru Town West. Na nimekuambia walikuwa na end ya party yao ambayo ilikuwa very successful. Na walianza tu kwa kusema situfanye saving kidogo, situfanye saving kidogo, situsaidiane 1 2 3. Wewe enda hapa jaribu kutafuta funds, wewe ingia kwa woman rep jaribu kutafuta funds, because I'm telling you, kupata anything to do with the government you must be registered somewhere. You must be. Kwa hivyo watu kama wale, hata hiyo Muungano Group, I'm using them as an example already kwa sababu wako. Watu kama wale ni watu ambao sasa tena utaweza kurudi kwao uambia kwamba kuna pesa kama hizi ambazo zimetoka, ambazo ni za tuseme women empowerment. Already wale wako empowered, lakini kuna ile kitu ambayo iko hiyo empowerment. Rudi kwa group kama hii, unaambia mimi niko na fedha za empowerment, let's say maybe 1 million. Already this one is an organized group. Kwa hivyo wao wenyewe watajipanga. Mimi sitaki kupanga mtu, Bwana John, kwa sababu kila mtu anajua, hata kila group inajua shida yetu ni gani. Na already si wamejipanga.
Na tunaenda wapi?
Na tunaenda wapi? Sasa ni wewe uende ukae na wao uambie katika budget yangu nimekata kiwango yenu ni hii, mjipange hivi. Lakini na mimi I want to see progress. Unajua kuna ile mkataba kidogo mnasema, mnaambiana tu mimi nataka nione report after 5 months, after 1 year.
Yes, tufanye evaluation.
Hiyo na motivate. Yeah.
Okay. Jambo lingine ni mambo ya vijana na ajira. Mipango gani uko nayo? Kwa sababu unakuta ya kwamba ukiangalia mambo ya passionate area zako ama passion area zako ni girl child, eh?
Yes.
Na hiyo package pia nimesikia kwa Rehema Njeri Foundation pia unaguza mambo ya boy child. Kuna kwa sababu unakuja na hizo packages, eh? Unemployment ya vijana utasaidiana kivipi? Kwa sababu it is a crisis and in our county and in the nation. You are going to the National Assembly.
Yes,
na hapo ndio wananchi wanasema huko ndio kuna shida.
Sasa mimi kama Rehema Njeri, mimi kwa maneno ya ajira ya vijana, what I can do now ni kuenda pale upper house kujaribu kuweka policies ambazo zina favor the youths. Number one, unaona kuna hii mambo ya experience. Kijana amesoma, amemaliza university, ametafuta kazi, ametuma application na kila kitu. Lakini hii application inasema experience ya 18 years.
18?
Yes.
Yes.
Experience ya 15 years. Wewe umemaliza shule 1 year ago. 2 years ago. Experience ya 18 years. Bwana John, unatoa wapi? Yes, you are qualified kwa vitu vingine vyote, lakini experience ya 18 years not possible. Even experience ya 3 years huwezi pata. Kwa hivyo mimi what I'll do ni ku strengthen and to create policies that will favor the youth, kwa sababu the youth in this country, they are learned. Watu wamesoma lakini hawana ajira. So the only thing as a woman rep I can do ni kwenda pale katika National Assembly, I create policies kama hizo kupunguza experience ya kazi, punguza experience. Hata useme una consider, the government should consider, by the way, watoe maneno ya experience, waseme hata peana hata experience ya 3 weeks, kwa sababu mtu akitoka university ni kweli unaweza enda kuaso kazi kidogo kidogo pale na uambie ule mtu si uniandikie ka certificate kidogo ya kuonyesha I can refer you people that I worked here. That is okay, but you cannot tell us as young people and I'm a youth tunatuambia unataka experience ya 3 years, ya 1 year, tunatoa wapi?
More than 10 years. Miaka 10 na zaidi.
Hatuwezi. Another thing ambayo mi naweza fanya ni kulobby. Personally, I'm very good at lobbying. Wewe lobby, shikana na partners wengine, organize, create things that first of all itafanya wale vijana wetu ambao wako pale mtaani, first of all you refresh their minds, kwa sababu apart from being educated we are able very differently. Kuna yule ambaye hajasoma ndio, lakini ako na ushupavu wa jambo fulani, but out of the country we live in people are depressed. Kwa hivyo what we can always do, kwa sababu tunataka kusave each other, wewe kama woman rep, shika NGOs, shika partners kwanza, waende pale mtaani waongeleshe kwanza vijana, kuwa clean their mind, kwa sababu saizi watu wako na stress mingi. Kwanza wakuwe refreshed, They view life in a different way.
Back to factory setting.
Yes, back to factory settings. Then from there tafuta the same donors, the same partners. Sasa waambie kujeni sasa mashinani. We look for activities that we can do first. Hawa vijana kwanza wa feel kuna mtu ambaye anawajali.
Dignity yao irudi.
Yes. So from there hata ukiambia kijana kuna kazi ambayo nimepata mahali fulani, ataweza kuenda because first of all his mind ama her mind iko refreshed. Number two, you've opened his mind, he's now seeing things very differently.
Yes.
Yes.
Then there's one thing, this one unaweza ijibu maybe out of experience because unatembea sana na unaongea na watu one on one. Wazee na wamama kwa mambo tu hii kwa ajira kwa vijana hawataki kuachilia. Kuachilia. Unaona tu mzee amekuamilia. Mama hataki hata, ako na mpaka ka cafeteria, hoteli, ka business, hataki hata mtoto yake msichana mvulana akanyage huko. Do you come across such like things?
I do.
And kama sisi kama wazazi hatutaonyesha vijana njia, eti ushamtag eti huyo ni kichwa ngumu, huyu ni mlezi, and I know these are going to be your voters, na utakumbana nao na hii problem. How will you address parents ili waachilie? Kuna mzazi ukimwongelesha tu mambo ya kuinherit, eti achilia shamba, unataka nikufe? How do you educate parents about this?
First of all, kitu ambayo ningesema to the youth, because these ones, they are our parents. Hatuwezi wapiga, we cannot run away from them. Kuna kitu inaitwa innovation. Kwa hivyo mimi what I normally tell the young people, na wanaweza niunga mkono, I normally tell them, let us learn to be dependent. Wewe jitegemee. Jitegemee at 100%.
Yes.
For example, for instance, saizi mtu anaweza kuwa labda mzazi wake ako na shamba tuseme 10 acres. Wewe uko pale, you are very free and okay. Unasema ya kwamba sisi kwetu tuko na shamba 10 acres. Kwa hivyo mimi sina stress, ninangoja kukatiwa. Maneno kama hiyo mimi at all cost nimekuwa nikiambia vijana, to me that is a no. Innovation, wewe mwenyewe ukiwa umekaa tu at a relax mode, kuna vitu vingi sana wewe as a person hukuja kwa akili yako. And I am telling you, hakuna biashara enye haina profit, Bwana John.
Hakuna biashara?
Haina faida. Biashara zote ziko na faida. You only need a small capital.
Yes.
Let's say for example sahi, we are not even talking about capital. Saizi kila kitu ni social media.
Yes.
Ni social media. Wewe tafuta 500 yako, ingia sokoni asubuhi mapema, enda uchukue pawpaws, enda uchukue banana zile smart smart, panguza na kitambaa vizuri, zing'ae.
Yes.
Ingia pale TikTok, sema ndizi 10 na 200.
Safi. Yes.
First come first serve. Na first come, wewe ukichukua na 200, mimi nakuongeza ndizi Ume make profit na umerudisha paka capital times 2.
Mbili.
We only need to be creative and dependent.
Yes. And you've just sold online.
Yes, it is online. Kila kitu saizi ni very easy, it is online. Kwa hivyo mimi I discourage dependency. I encourage being dependent.
Yes.
Yes.
Kuna swali pia umeguzia hapo ya school girls, pia imeniguza sana. Mambo ya school girls. Hii mambo ya tunaweza sema period poverty, wakati msichana ako hedhi. Kuna wazazi hapa, hii story ya urban poor na kuna rural poor.
Yes.
Kuna watu wanasema eti hapa jijini eti wachana watu wa town wako na pesa. Na kumbe hapa town watu wanaumia.
Wanaumia.
Au have you supported? Sasa maybe practically katika Rehema Njeri Foundation, practically assisting the girl child, practically in terms of data na kitu kaa hiyo.
Okay. Kwanza nikwambie Bwana John, huku nje watu wanaumia.
Watu wanaumia.
Watu wanaumia na wanaumia ile seriously.
Yes.
Mimi in my capacity as Rehema Njeri, I'm not on government salary.
No.
What I'm doing is through friends. We are helping this society through friends.
Yes.
Because mimi peke yangu siwezi. I have members in Rehema Njeri Foundation who are of great help to whatever we do. Kwa sababu we are the donors.
Our members, they are the donors, and what we do touching the lives of the people ni sisi wenyewe. And we've gone around this county na nimekwambia watu wanaumia na watu wanateseka. Zamani we used to go, sorry, pale mashinani kupeana sanitary towels, either to school going kids ama kwa slum those days.
kids,
But saa hii ukienda kupeana sanitary, please just know haupeani kwa wanafunzi peke yake, hata wazazi wako pale. Na kabisa kabisa nakuambia Rehema, sina na sina avenues. Huyo ni mtu mwenye amekuonyesha yani, na anakuambia kabisa kabisa kabisa. Sasa now you wonder, nitapea mtoto? Because pia they are not enough. Nitapea mtoto ama nitapea mama? So we've been in a journey that we've learned so much. Nikikwambia leo hii kuna mahali tulienda enye msichana anatumia mchanga.
Mchanga?
Yes, anakaa kwa mchanga, anachimba shimo, anakaa pale. Menstruation inaenda pale chini, alafu anachukua mchanga anatumia kama sanitary towels. Hapa hapa hii Nakuru. So it's very touching. It is a very sorry state of affairs that need to be addressed. And I am telling you, the rate of early teenage pregnancy iko very high, simply because it is exchange of pads to sex.
Exchange of?
Pads to sex. Mimi sikashifu mtu yoyote, but the cases we've had on our table, unapata msichana mwezi imekaribia, mzazi hana uwezo, ako na shame ya kwenda shuleni kwa sababu anaogopa ile period itoke kwa ile nguo ambayo amevaa. So they have two options, either ukose kwenda shule ama utafute sanitary towel. Sasa kwa kutafuta sanitary towel, you must go out of your way, kwa sababu yule ambaye unataka kununulia ile sanitary, he's asking for sexual favors.
Na kweli anaweza kukupea.
Na kweli anaweza kukupatia.
Hey.
So my biggest worry is, wewe umenunuliwa sanitary towel ya 80 shillings. Na labda umebaki na ujauzito, labda along the way you've contacted some diseases.
STDs.
STDs. That is why I'm saying we are in a very sorry state of affairs that we need to come together as people of goodwill. We save our community.
And reason together.
And reason together. We put our political differences aside for this matter.
Things are not very good.
Things are boiling in a very bad way. Kabisa kabisa.
Ukiingia katika assembly, na hii itakuwa National Assembly, utakuwa na Affirmative Action Fund, utakuwa na NGAAF. Inaitwa NGAAF.
NGAAF.
Utaitumia kivipi? Kwa sababu ndio hii tumesema ya kwamba kumbe NGAAF hata iko na basari na watu hawajui. Tutafanya nini? Utatumia hii pesa kivipi?
National Government Affirmative Action Fund. Mimi I'll just strengthen what I do.
Na watu watajuaje hii pesa inaenda wapi?
Watajua kwa sababu wataniona. Kama saizi, I am telling you John, mimi I'm not on payroll, I'm not on anything. But what I'm doing is what a woman rep is supposed to do with now the government money.
What you are doing?
What I'm doing.
With your own funds.
With my own funds.
With your own initiatives.
Yes. That is what a woman rep should do. For example, right now tuko na cases za gender-based violence. Hiyo pia falls under woman rep. Na mimi I've tried in my very own capacity. Najaribu nikisikia, nikipigiwa simu, Rehema, hapa iko kesi ya GBV, mimi najaribu vile nitapata a rescue center, nichukue yule mtoto kwanza, nimpeleke pale. Sasa wakiwa pale ataweza kupata matibabu, labda kama amedhulumiwa ataweza kupata ushauri na mengineo. That falls under the docket of a woman rep. Kwa hivyo mimi John, nikipata hii nafasi, I'll just strengthen what I do. Yes.
Umemention jambo nzuri sana. Because tuna empower watu na watu pia wanakusikiza na wanakuona. Hizi rescue centers katika hii setup yetu ya Nakuru ziko?
Mimi I normally use, what can I say? Huyo naye ambayo mimi hutumia ni yule ambayo pia amefungua CBO kama hii yangu. Lakini sasa yeye ni rescue, anachukua hizo cases za GBV. Na yule pia ni individual.
Ehe.
Ni individual, not attached.
Ni effort yake.
Ni effort yake, not attached.
Ni passion yake.
Ni passion yake.
Ehe.
But fortunately she has donors. So unaona ukipeleka wale victims pale, she's able to manage them kwa sababu already she has donors.
Akona some source.
Yes.
Ehe. Na the passion is there na cases, we ukifanya mapping ya hii kaunti yetu na hata Kenya yote, tukuje kaunti kwanza, kwa sababu hapa ndio interest yako iko, si kweli? GBV cases are there.
Yes, they are there.
Ehe.
And very many.
And very many.
Yes.
Jinsia gani, jinsia zote wanaumia ama moja anaumia zaidi?
Mnaweza sema both.
Both.
Kwa sababu nimekuambia Bwana John.
Yes.
Right now we are living in very tough times. Na saizi mambo ilibadilika. We are living in a modern world.
Yes.
Na saizi life imebadilika. Maisha imekuwa ingine.
Yes.
Bwana anaingia kwa nyumba, ameenda ametafuta, amekosa. Atatoroka.
Na kweli amekosa.
Amekosa. Alitoka asubuhi, ukamtayarisha. Ameenda kutafuta kazi. Ameenda kutafuta ajira.
Kibarua.
Amekosa. Atafanya nini?
Amerudi.
Tu. Sasa wewe mama hutaki kuelewa ule mtu amekosa. Hautaki kutumia kale ka saving ketu kana kuanga pale chini. Kwa hiyo siku, ufiche hiyo siku, siku ingine ikuje. Wewe unaona kama huyu mtu amekuwa lazy. And the big question is, huyu mtu amekuwa akienda anatafuta, anapata na analeta. Kwa nini hiyo siku moja ama mbili usimuunderstand?
Unamruka.
Unamruka. You provoke that person, already he's in anger. Amekasirika.
Na kuna statement ulitumia, is already in a state of ukiguza tu kidogo, depression iko.
Bas. Sasa umemprovoke. Mwambia sijui nini, sijui nini. Ai. Atakurushia ile kitu iko karibu na yeye.
Atatema.
Ama arushe hii moja. Na hii moja itakupeleka uanguke mbali. Wewe na wewe ukiamuka, yani it is confrontation. Unlike other times kitambo, wakati people could sit together and reason.
Yes.
Siku hizi hakuna to sit together.
Na hata unaita third party.
Exactly.
Na anasikizwa.
Exactly. Siku hizi hakuna kusit together. Mnamalizana nyinyi wenyewe hapo. And it is very wrong.
Yeah.
Kwa sababu wakati confrontation imeanza, lazima mtaumizana. Kwa sababu wewe mama haujataka ku reason na huyu, umuulize what happened. Hata wewe mwenyewe mama uko na mambo yako already. Yani what I'm trying to say, kila mtu saizi ako na mambo yake. Na ndio ninasema saizi watu wanafaa wanaongeleshana. Even if you're not giving somebody anything.
Yes.
Kuongea tu, it is important.
Kuongea hii tu vile tunaongea hapa.
Kuongea vile tunaongea saa hii. It is therapy.
Very healthy.
Therapy.
Yes.
Kwa hivyo watu waongeleshane.
Kwa manyumba.
Kwa manyumba.
Watu wasinyamaziane.
Watu wasinyamaziane na watu wapunguze hasira. Watu wapunguze makasiriko. Unaona, watu wapunguze kuchemuka.
Simu watu watumiaje nyumbani simu? Juu hii mambo ya part of kunyamaza, nimeingia Rehema. Mimi nimejiset tu hapo na simu yangu. Wewe the same. Hatujaguza the agenda 1 2 3 yenye inahusu nyumba yetu kabisa. Uwe kama woman representative aspirant, utaadvise watu kivipi? Na pia uko kwa sekta hii ya gender na GBV, mahali unaona vile tu the rubber meets the tarmac.
Yes.
Na kweli gurudumu inaisha. Tukinyamaza tu hivi,
Mambo itakuwa mbaya.
Simu hii watu watumie kivipi?
Hii simu ya mkono ni simu nzuri sana, kwa sababu hapa watu wengi wako kazi wanatumia simu, watu wengine wako ofisi wanatumia simu, watu wengine wanatafuta their living hapa kwa simu, kwa sababu siku hizi nimekuambia kila kitu ni social media. Kwa hivyo simu zitumike kwa mambo ambayo yanaleta manufaa kwa jamii.
Yes.
Si mambo ambayo yanaleta uhasama,
yenye mambo inavunja jamii.
Mambo inavunja jamii. What we want is cohesion.
Yes.
Peace and unity. Kwa hivyo simu zitumike kwa mambo ambayo yanaleta manufaa kwa jamii. Na unapoleta manufaa kwa jamii, umeleta manufaa hata kwa nchi. So kwa hivyo simu zitumike just in good ways.
Josephine anauliza, utahakikisha aje eti project zako zimeenda kila sub county?
Unajua wewe umemeza ile kubwa. Utahakikisha aje project zako yenye umeinitiate inaguza kila sub county? I think amesikia hii part unasema mambo ya projects, project sanitary.
Oh, asante sana Josephine kwa hiyo swali nzuri sana. Nitahakikisha projects ama programs zinaenda kwa 11 sub counties and 55 wards.
55 wards.
Yes, by choosing a representative. Mimi kwa sababu nimevukisha watu wengi sana katika ulingo wa siasa. And right now they are current MPs. Right now they are current MPs.
Wenye ulitembea nao.
Wenye nitembea nao nikawapigia campaign.
Practically.
Yes, nikawapigia campaign na wakaingia. Kwa hivyo I have an experience of what some of them were doing. Ukitaka kuguza watu pale mashinani, go to the people. Usipige simu ati nataka representative munipatie, hapana. Wewe jipeleke mashinani. Like saizi mimi Nakuru County iko hapa kwa mkono yangu.
Hapa.
Hapa. Ninaweza piga simu Kiambogo, naweza piga simu Elementaita, naweza piga North, naweza piga Bahati, naweza piga Naiswet Mauche.
Kuresoi South.
Sasa usipige.
Lower Subukia.
Jipeleke Lower Subukia. Huko chini kabisa Waseges mwisho. Usipige simu, wewe jipeleke. Enda ukae na wale watu. Waambie sasa, kwa sababu mimi sitaweza kukuja hapa kila mara. Nataka munipatie mtu ambaye atakuwa anafikisha matakwa yenu ama mahitaji yenu kwangu.
Yes.
Nipeeni mtu mmoja nyinyi sasa mnichagulie mtu mmoja munipatie. So I will have representatives who represent the interest of the people at sub-county level.
At sub-county level.
So that I can be able to also understand their problems. Mimi peke yangu siwezi. That is why I'll choose representatives.
Okay.
Yes.
Katika kila wodi.
Yes.
Na kuna jambo hapa. Wakenya wamechoka na hii jambo ya empty promises, mheshimiwa. Empty promises. You guys are so good wakati huu mnapiga campaign, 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 wacha mwingie huko mkule muma. Hey, tuseme, what makes you different from the others? Kwa hii mambo ya promises.
Sasa, honestly, it is good not to chew more than you can not Swallow.
Swallow.
Wewe tafuna kidogo. Naona mahindi iko na laini mingi sana. Jiulize kwa nini huwezi shika mahindi na utake yote kuweka kwa mdomo.
Yes.
Ama ushike na unataka kukongoa laini zote at once. It is not possible.
Nakula na step.
Unakula na step. Laini moja peleka paka mwisho.
Yes.
Pole pole. Laini ingine pole pole peleka pale.
Na ukipeleka mpaka mwisho, you take time to chew. Mukitembea tembea.
You take time to chew.
Isn't it?
Ukitembea, yes. Pole pole.
Yes.
Hata kuchew yenyewe si ni pole pole.
Hata hii ingine bado umeshika tu mpaka umesahau.
Na ingine bado umeshika hapa, hata umesahau, hata imepoa. Juu ni pole pole.
Yes.
But very sure. It's slow but sure.
Sure.
Don't overpromise. Wewe enda pole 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 pole. And especially in my case, mimi am still a youth. I don't want 5 years. Ninataka nifanye kazi enye siku ingine sitakuja tena kuanza vile nilianza square one. Hapana, because I have ambition.
Yes.
Sitasimamia paka woman rep. I have ambitions.
You have?
Ambitions. I'm dreaming.
Not even ambition, ambitions.
Ambitions. Ambitions.
That's very powerful.
Yes. So lazima hapa kidogo uaminike na kidogo ndio uweze kuaminika na kubwa. Na uweze aminika na kidogo ukiover promise. Reason because utashindwa kutimiza. And the people will tag you as a liar. You'd rather go to the people, waambie, mimi nikichaguliwa nitafanya out of 50, I will do 2. Out of 50.
Yes, be honest.
Yes, I will do 1. Wacha kuambia watu utaleta malaika Daktari Luka kutoka mbinguni akuje awapeange matibabu.
Mtakatifu.
Mtakatifu. Wacha kuwaambia kila Friday utakuwa unafungulia tap ya mbinguni maji na mwagika. Na unajua the people wanapenda hivyo sana the promises. Lakini at the end of the day ni wewe unajifunga na kamba yako mwenyewe. Don't overpromise.
Uki overpromise unajifunga.
Unajifunga kabisa mahali utaweza kujitoa.
Umejua there's one thing, huwa mwanasiasa akiona umati kuna kitu inakuja tu, kumbe hapo ndio huwa inawafunga, inafunga mwanasiasa. Umati ya watu.
Kabisa. Hata mimi vile nimeingia hapa, si unaona karibu niseme harambee.
Si ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Mpaka there's one thing, kwanza watu wakishangilia hapo sasa.
There's an experience you shared with us somewhere na sijasahau, tukiwa in a forum, na ulisema kwamba wakati ulikuwa umestep into hii nafasi ya siasa, watu hawakuanza kukurecognize kama mwanasiasa, walikuwa wanaona tu kamrembo tu ana accompany hii team. How have you made them now take you seriously kwamba wewe ni mwanasiasa na tena mwenye ako na ambitions?
Honestly speaking, when I started this journey, it was not easy. I had no experience. I had nothing.
You are green.
I was green, ile green ya ukweli. And nikasema, my brother akaniambia, "Rehema, kwa sababu uko na mdomo sana, wewe enda jaribu kiti."
Kwa sababu kuna nini?
Mdomo. Nikauliza, "Wewe una?" Akaniambia, "We are gifted differently. Mi niko nayo, lakini ile maneno wewe unaweza toa, mimi siwezi."
Na wewe pia unajua uko na mdomo?
Sijui.
Haya.
Lakini nikiangalia naona niko nayo.
Yeah, by the way, it is a gift. Ni neema.
Ni Neema.
So uko na hiyo ni vile tu bro aliweka uko na Lakini alikuwa na uko na hiyo
Mdomo. Neema. Oh, asanti.
Yes.
Sasa akaniambia, "Wewe enda simama kiti." Na namuuliza, nasimama kiti aje? Sina pesa, sijui hiyo mdomo ndio niko nayo, lakini kwenda kuongelesha watu pia ni tofauti. Akaniambia, "You are gifted, yes you can." Nilienda kuomba kiti ya MCA 2017.
Ukiwa very young.
Very young. Sasa hata sijui what is what, and lakini kuna mtu alinitia nguvu, alinitukana sana.
Mtu mwanaume?
Mwanaume akanitusi tukiwa kwa mkutano, anasema, "Msipee huyu, huyu mtu hata hawezi shuka nywele."
Really?
Yes, mnampea nini? Anashindwa kupata pesa ya kushuka nywele, si mkimpea ataenda kutumia hiyo pesa yenu kufanya nini? Kujirembesha. Yaani akaongea, akaongea, akaongea. Sasa mimi nalia kwa roho, kwa roho nalia.
Amedunga dunga roho yako.
Amedunga, amedunga, amedunga. Sasa kumbe wakati anaongea, mi naona watu wanapiga makofi. Yaani najiambia, yani hii crowd hata nikisimama nasema nini?
Nitawaambia nini?
Nitawaambia nini?
Wasikize.
Wasikie, kwa sababu already they have shown interest, they are happy with this gentleman, The insults he made.
Those insults.
But I am telling you, John, usichimbie mtu shimo. Utaingia mwenyewe.
Utaingia?
Mwenyewe. So this guy alikuwa amechimba shimo ambaye aliingia mwenyewe without knowing. Sasa vile mimi nilisimama nikaambia watu, "Jameni, tunaangalia nywele ama tunaangalia ile iko ndani ya hiyo nywele?" So mimi I had my agendas, by the way. I outlined my agendas, my agendas, my agendas, and I am telling you, people were literally clapping. Kila mtu anasema, "Well done, well done." Na I didn't mention even huyo mwenye ananiambia, anasema hayo mambo kunihusu. I didn't even mention him. Na watu wakasema, "Kweli huyu ambaye anaingiliwa hivi na anasemewa hivi, na tukimjaribu?"
Tukimjaribu.
Na tukimjaribu. Na unajua wave ikaanza hivyo tu kimchezo, wanasema, "Huyu mwenye anatukanwa naye ajibu, si tumjaribu?"
And she's a lady.
Huyu jamaa huyu anatukana huyu, kwa nini ako na hii kiburi? Ni kwa sababu
Na yeye pia alikuwa aspirant.
Ni aspirant.
Anataka pia kiti.
MCA. Sasa watu wanasema huyu mwenye ako na kiburi saizi anatukana huyu kwa sababu huyu ana na huyu ajui kujitetea sana, lakini anamtukana, na tukimpea hii kiburi si atatukanyanga hivi chini akitembea? Siwache tujaribu huyu. Do you know, as a first timer MCA, mimi nilipata 900 votes.
900?
Votes.
First attempt.
First attempt. Na sikufanya kampeni ya kuweka poster.
That's too much.
Sikufanya nini, mimi ilikuwa tu kwenda kuambia, si mnajua mimi ndio Rehema? Na ukisahau jina, si unaona kipara, si unaona mi sipendi nywele? Wewe katika. Hivyo tu.
Nikuulize, si mbaya because we are within our county.
Yes.
Ilikuwa sehemu gani, ward gani?
Ilikuwa Kamara Ward.
Oh, Kamara.
Kuresoi North. Hapo ndio nilikuwa nimeenda kujaribu.
Yes. Na ukapata 900 votes.
Yes.
So come 20, so tuseme hizo, those are some of the experiences yenye umepata katika ulingo wa siasa yenye haifurahishi sana.
Yenye?
Yenye haijakufurahisha sana. But you overcame that, eh?
Oh, I overcame.
Ulienda mpaka debe.
Nilienda mpaka debe.
Yes.
Na I overcame kwa sababu as time went now, nikajua kumbe kwa siasa it is not a very good game.
Yes.
It is a rough game. Of course lazima utumie akili 100 kwa 100, including medulla oblongata.
Yes.
One, then two, you must be knowledgeable. Then three, you must know what you are doing.
Exactly.
So mimi after sasa imeenda hivyo 2017, mi hata sikuwa na pressure, nikaendelea tu na maisha, nikaendelea na maisha. Then sasa I came up with the idea of Rehema Foundation. Sasa hiyo tena ikanipea more touch na watu. Because I am telling you, sahii tukitembea na wewe John, hii town utachoka.
Greetings.
Greetings.
Stop, stop.
Na mwingine hata anakuambia, "Habari, nilikuona ulikuwa umeenda home kwetu mashamba, nilikuona ulipea mamangu unga, nilikuona umepea msichana wangu sanitary towels," you know, such things. Kwa hivyo I came up with that idea. Of course mimi I like a society ama a community, kila mtu ana feel they are okay.
Yes.
So nikaanza hiyo polepole polepole and tumefika saizi tumeinteract na watu 100% na tutaendelea kuinteract.
Elisha J anauliza, huyu ni lecturer hapa Laikipia University. Daktari anauliza, umeguza mambo ya ngafa, eti mtu akitumia vibaya pesa za umma afanyiwe nini? Pendekezo yako kama mheshimiwa mtarajiwa.
Pesa za umma ni pesa za umma, of course. Thank you so much, madam, for that good question.
Elisha J.
Alisha J. Hiyo ni swali mzuri sana. Pesa ya umma ibaki pesa ya umma. Pesa ya walemavu wache baki pesa ya walemavu. Kwa hivyo mimi pendekezo langu, mtu ambaye anatumia pesa ya umma vibaya should be an example kwa mtu ambaye ako na mawazo kama hiyo. Kwa hivyo huyu ambaye ametumia hivyo, kuna, I think we should come up with a, kwa sababu sidhani hapa Kenya kuna any policy that truly comes out that a corrupt person should be dealt with in this way or another way. I've seen countries like China. Do you know China, if you are corrupt and a government official, you are being hanged.
Kutiwa Kitanzi kabisa.
Kitanzi. Yes. So hapa I think we should also come up with a policy. Na hiyo policy sidhani wale ambao wamekalia kiti they can create that policy. Sasa ni kina sisi tuingie pale, we create that policy, because I've said we have ambitions. We also want to bring up a generation ama a youthful group ama a reasoning society.
Yes.
Kwa hivyo ni lazima sisi wenyewe tuwajibike.
And a responsible society.
Exactly. Kwa hivyo lazima mimi niwajibike, ingawaje si wengi wanaweza pendelea hivyo, lakini kwa sababu at times inafika, John, you have to secure wewe mwenyewe your interest. Sasa mimi I'll secure my interest kwa kusema ukipatikana uko corrupt, accounts zako zinakuwa frozen in the first place, na wewe si kuna jela zetu hapa, si uingie hapo.
Kirima hapa.
Si uende pale ukasema.
Enough space.
Yes.
Mwesh, you belong to the DCP.
Ehe.
DCP in full is
Democratic
Citizens Party. Then umeingia katika kiti ya 2027. Alafu unakuta ya kwamba kuna governor. Governor maybe ni wa chama fulani. Alafu wewe ni wa chama fulani. MPs wako hapa. Na kuna differences. How will you work in harmony na hii group yote? Kwa sababu sasa nyinyi ni viongozi.
Yes.
Chama chako kimekupea stand.
Ehe.
Chama cha governor kimempea stand.
Stand, ehe.
Chama cha MP kimempea Na wananchi wako hapa wanataka wapewe service.
stand.
Uta mitigate hii yote kivipi?
Niseme kwamba Bwana John, kwanza our differences as leaders should not interfere with the operations to the people.
Yes.
Leo hii mimi nikikosana na senator wangu, how is it supposed to affect Service delivery?
service delivery?
To me sometimes ninaangalia, ninaona honestly, we are reasoning not in a very good way, kwa sababu nyinyi mko na tofauti zenu za kisiasa. Hiyo haifai kwenda pale ina affect wale watu ambao mnapea services. Kwa hivyo why is it impossible? We fanya kazi yako. Mimi as a woman rep, of course, niko na kazi yangu. Wewe as a senator ni oversight. Wewe fanya kazi yako. Ikifika you are supposed to do what is supposed to be done kwa raia, please do it. Mimi kitu ninaweza sema ni kwamba leaders, let us reason beyond political line.
Twende beyond political lines.
Yes. Kwa sababu hiyo ndio huleta shida.
Yes.
Hiyo ndio huleta shida. Unaona huyu mtu si wa chama changu, kwa hivyo anapopata maendeleo zaidi kule mashinani, ninamuinua, ninainua chama chake.
Ninainua ushupavu wake, ninainua party leader wake. If we can reason beyond political line, the betterment.
Yes. The better.
Yeah.
So tuende beyond vyama.
Yes. Yes.
Mambo ya amani. Wacha tuchukue break ya dakika moja. Alafu wewe pia upate breathe, alafu tunarudi.
Okay, sawa.
Balozi, tuko katika upeo wa siasa na kiongozi anaitwa Rehema Njeri, Njeri Rehema, Woman Representative Aspirant 2027 Nakuru County. Wacha tuchukue break ya dakika moja, alafu tunarudi na moja mbili, alafu tutakuwa tunafunga funga.
Niko hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Hard to get wadhifa una deserve bila cash ama kashfa. Hii society Kenya wanaeza share ni nyungu ya busa ama kettle ya shisha, mfuko zinasikia echo. Unajua thamani ya mali na size ya kifuli eyo, ujaibiwa juu hauna kakitu wo risking jail time, police bullet for unaweza argue crime doesn't pay, lakini huwezi dismiss justice in a bay. Mwizi ana 40 days, 365 days later anaendelea kugrow fatter. Do anything for power, ready to lose their head for presidency, bora waione kwa currency. Sababu gani siko affected na turbulence? Nikifly angani nimezoea the same feeling, matatu zikipitia pothole mtaani. Juliane, yeah. Niko njaa siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ndio wa raise funds, itabidi raise hands, growing concern, breakfast za croissant. Hatutaki upunguze bei ya bidhaa, tunataka opportunities ndio tu afford hizo bidhaa. Walisema kutembea kwingi ndio kuona mengi, nimeshinda nikitembea maofisi na sijaiona kazi. Siwezi cheza golf kwenye Tiger Woods, mambo si barabara chingu. Naomba Johnny Matthews, chakula ifike tumboni ikitoka kwa sahani. Policeman anapiga rungu, mwalimu, daktari anamrushia tear gas, na mtoto wake anarudishwa nyumbani, hana school fees, analipwa peanuts. Hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Siwa za State House na latrine za ghetto ziupatana Nairobi River, no more nita live by hand to mouth. Ushasikia maskini anaugua gout? Nikiwa na nguvu ya kung'oa reli, definitely
Wa kura si nzito, ukiingiza kwa ballot box, chagua kiongozi wa kweli. Moha, John Alanamu, Jicho Pevu, wakianika mkono refu na Forget Jonge. Navaa mask za goalkeeper wa hoki, wezi ni Kerubo. Kenya ni kama boxing, hakuna sub. Work with what we have. Niko njaa, hata siezi karanga. Uwe hae, shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Pia tuko katika mitandao ya Facebook page live pale. Pia kuna link hapo, ukiingia katika Facebook page live, kuna link hapo, open it, alafu utakuwa unatusikiza moja kwa moja, utakuwa unatusikiza moja kwa moja. Mimi niko buheri wa afya, niko na kiongozi hapa anaitwa Njeri Rehema, mwaniaji wa kiti cha Woman Representative Nakuru County 2027, 2027. Ndiposa tunajifunza, tunaguzia mambo kadhaa wa kadhaa hapa ili tuhakikishe ya kwamba mambo imeenda vizuri sana. Zote tisa kumi ni kwamba tunafikia tamati in about 5 to 7 minutes, lakini tumeguzia tu mambo kadhaa wa kadhaa, mambo kadhaa wa kadhaa. Nikileta tena mheshimiwa, tutakuwa tunaenda kwa zile tunaita closing remarks pale. Na balozi, kuna ujumbe kwamba kule Nairobi nyumba ingine tena imeanguka, na si jambo nzuri sana. So watu wa Nairobi County, Government of Nairobi, make sure vyumba vyote vinajengwa pale zimemeet the threshold, kwa sababu hii ni project ya mtu na itatumika na watu. So why do we approve buildings yenye haziko up to standard, eh? Sisi kama watu wa Nakuru, as we move towards 2027 general elections, kuna jambo nataka mheshimiwa atusaidie kuchanganua hapa ama kujibu, na ni kwamba wamama wale wenye wako katika ulingo wa siasa, wacha nilete mheshimiwa kwa kamera. Wamama wale wako katika ulingo wa kisiasa, what should they, role gani inatakana wacheze katika mambo ya kuhubiri amani? Hii ni swala muhimu sana in our context as Nakuru County. Tunasemekana kwamba sisi ni ile county of, sisi ni endless potential ama diverse opportunities. Diverse Land of diverse opportunities.
Land of diverse opportunities.
Sasa mambo ya amani, Rehema. Ebu advice yako kama mgombeaji kiti cha ubunge, cha woman representative. Hii ni bunge kubwa, si ni kweli? What advice would you give in terms of peace and peaceful coexistence within our county and the nation at large?
Sasa unataka wapinzani wangu wa copy my points?
Hiyo tu, mambo ya amani.
Okay. Niseme kwamba Mama anafaa kuwa very much responsible kwa kuleta peace, harmony and coexistence. Not only mama, but people, a people as a whole. Number one, I normally tell people, siasa itakuja, siasa itaisha, lakini jirani yako atabaki kuwa jirani yako. Sisi tutakuja tuombe kura, tutachaguliwa, tutaenda, lakini wewe na jirani yako mtabaki pale pale. Kwa hivyo it starts with me, it starts with you. It does not start with anyone else, it starts with you. Wewe mwenyewe kama mpigaji kura, you are supposed to know hakuna mwanasiasa, hakuna kiongozi anafaa kuja katikati yako na jirani yako. Na I want also to caution those leaders wenye wako na mouth, I can say mouth diarrhea.
Yes.
Kwa sababu unapata mtu anasimama katika podium, not even, hata tusiende mbali, kanisa pale kwa altar, anaongea maneno ambayo unastaajabu. One, mimi ningesema kama ikiwezekana, tafadhali watu waondokee madhabahu.
Watu waondokee madhabahu.
Ikiwezekana watu waondokee madhabahu.
Ehe.
Na kama hautaondoka kwa madhabahu, wewe ukiwa mwanasiasa mwenzangu, lazima uangalie jinsi ambavyo unatumia hiyo madhabahu.
Yes.
Kwa sababu number one, that's an altar. The altar iko na mwenyewe, na mwenyewe pia anaangalia which kind of words are you spitting on an altar, which kinds of words are you spitting to those people who put you into office.
I get you. From the pulpit. Yes.
Unajua we are putting our voters in a very confusing way. Wanashindwa walichagua wazimu ama walichagua nani, kwa sababu mambo ambayo some of these leaders are talking, even the voters themselves cannot speak. Mimi ningeomba mtu yoyote amechaguliwa, mtu yoyote anataka kuchaguliwa, please wacha ianze na sisi. This time around, wacha ianze na sisi, kwa sababu sisi ndio tunaonyesha mwelekeo katika jamii. Sisi ndio kioo cha jamii.
Yes.
Today if I start abusing my voters, mimi kama Rehema nianza kuwatukana, what do you expect from them? You're expecting them to retaliate. So that is an exchange, but at the end of the day, who started it? You as a leader.
As the leader. Ehe.
Kwa hivyo mimi am cautioning all the leaders, please wacheni tuchunge midomo yetu. Another thing, wale ambao tunaomba viti vya siasa, it is good we also have peace caravans across the county, teaching people the importance of oneness, preaching peace to the people, showing people that peace is sweet than, acha nisimalize hapo pengine, than kuna kitu.
Yes. Peace is sweeter than everything, eh?
Yes, than everything.
Ehe. Eh.
Kwa hivyo mimi ningeomba kuwe pia na peace caravans, very important.
Yes. Yes.
And another thing, sisi as leaders now in this county, it's cosmopolitan.
County.
Yes.
Yes. And the towns.
And towns.
Yes.
Why don't we as leaders from different backgrounds come together?
Yes.
Kwa sababu what we want, si ni kura tunataka kwa wananchi.
Exactly.
Hawa watu lazima tuonyeshe pia sisi as leaders we are united. We go to areas ambazo inasemekana mtu fulani hawezi enda, we go as a team, kwa sababu tunataka pia, we want a growing country, we want a growing county, a cohesive county.
A cohesive county. A cohesive nation.
Yes. Kwa hivyo watu waungane, viongozi tuungane, tuache kuonyesha our differences to everyone, such that mimi nikisimama pale, hata the voters can preempt unataka kusema nini kuhusu nani. Kwa hivyo sisi viongozi, let it come from us first.
How can watu wanaweza kukufikia kivipi as Rehema Njeri?
As Rehema Njeri, watu wanaweza nifikia kwa my social media handles: TikTok Rehema Njeri, social media Rehema Njeri, IG on Instagram Rehema Njeri, wapi kwingine, any other social media handle ni Rehema Njeri.
Support ya M-Pesa.
Support ya M-Pesa, we channel through our
Our foundation.
Chairman. Yes. Hiyo inakuwa specifically ya running charity. We are not mixing charity and politics. So we've managed kuweka boundary. So kuna hiyo support wewe you could want to offer ya foundation. We have our number, mahali itaenda na itatufikia. Na itaenda kwa mtu anajiita Tanui, na ni hiyo namba yake ni 0707 399 330.
Ebu rudia hiyo namba.
Ni 0707 399 330.
330. Rehema, watu wa kutrust na votes zao raundi kwa nini?
Watani trust.
Wa kutrust kwa nini na votes zao?
Wani trust kwa sababu wakati nilienda katika mashindano ya 2022, all of us we know what happened, na mimi sikutoroka kwa watu, si kuondokea watu, and up to now mimi sijawahi ondokea watu. I've been with them. Kama ile ambaye ya 2022 haikuiva vile nilikuwa nataka, I was not bitter. I was bitter at some point, but let alone, of course I'm a human being, but let alone mimi sijawahi toka kwa raia, sijawahi waondokea. What I was doing, because comes from my heart, charity comes from my heart, I've never stopped. Na wacha nikuambie kitu moja, John. I resumed the activities of charity. Nimeshindwa kura, nimerudi na wiki moja nimeendelea na charity, nimeendelea kufanya what I normally do.
Just a week.
Just a week mimi nimerudi kwa operations pamoja na my team.
You are resilient, eh?
Yes. Na sitatoka.
Wewe ni mkakamavu.
Na sitoki.
Yes. Stephen Mwanga anasema tuko pamoja na kusikiza vizuri nikiwa hapa Kiambogo. Kiambogo ni hapa. Hiyo ni Moses Gatonye. Fatuma Mohamed, unamjua?
Hapana.
Fatuma Mohamed, on it our own Rehema, go go, sky is not the limit. Then Mwangi Ngari anasema anatusikiza akiwa mbali sana kwa sababu pia tuko katika mitandao, ako huko all the way from Nyeri. Amesema mnagonga ndipo. Alafu kwa sentensi moja Rehema, ukichaguliwa uingie ofisi, hii ni ya mwisho. Legacy gani unataka kuacha ukitoka ofisi hiyo uende ofisi nyingine?
Okay, kwa sababu ni ya mwisho, kwanza nataka nitume salamu zangu kwa ndugu zangu na dada zangu wote mahali ambapo wako, Fatuma wote, Mama Shiro wote wote, baba yangu na mama yangu wananisikiza, Rehema Njeri Foundation team wakiongozwa na chairman na wengine, nataka niwasalimu sana na nijibu hilo swali lako Bwana John ya kwamba which legacy would I want to leave behind?
Exactly.
I would want to leave a legacy of equitability.
Of equitability.
Equitability. That one is enough.
Equitability.
That people received their resources equally.
That's so powerful.
So powerful because hakuna mtu atalalamika. Equity and equitability.
Yes.
Yes. That is what I would want to leave behind.
Na kuna Equitability.
Equitability.
Kuna Mwalimu Charles Luanga pia amesema tuko pamoja Rehema, na amesalimia tu watu kadhaa hapo, watu kadhaa kadhaa kadhaa. Mwangi Ngare nimemsoma, na Fatuma Mohamed nimemsoma pale, Moses Gatonye nimemsoma pale, Mwangi nimemsoma pale, na I think wengi wengi wameingia katika wacha niguze tu watu wengine wasisema hapa oje imekuwaje unataka kumaliza kipindi hivyo na mheshimiwa bila kutugotea. Najaribu kufungua hapa, ebu as I open that, ongea, salimia watu wako.
Oh, mi naendelea kusalimia watu wangu.
Yes.
Chairman wangu wa Rehema Njeri Foundation, niko na my members, niko na Danville, niko na Dennis, niko na Tina, niko na Professor Godwin, niko na Nyokabi, niko na Purity, niko na Irene, niko na Danville, niko na Mary, niko na Tina, niko na Chantal, niko na Mohia, niko na Mkenya.
All those are members from Rehema Njeri Foundation. Naendelea kuwasalimia wote. Niko na Margaret also, na niko na chief whip wetu ni Nyokabi, na above all I think that nimesalimia kila mtu. That is the whole list. Kwa hivyo pokeeni salamu mingi sana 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 kutoka kwa your executive director, and congratulations for the good job that you always do towards the society.
Yes, sir. The good work they always do towards the society.
Yes.
That's very powerful. I like that part ya kazi yenye mnafanya katika jamii. Sisi pia kama 89.2 FM, we take this opportunity to wish you very well katika initiative zenu katika Rehema Njeri Foundation na katika kazi zenu ya kuhudumia jamii. I'm trying to trace this one. Let me get it. Hizo nimesoma sikukuu, acha tu nigotee hawa kidogo pia. Naona Prophetic Buntu Ainabel ametufuata pale, Fede Mukami ametufuata pale, Moseti Innocent Kabende Esokoro ametufuata pale, Chino Boy, na pia kuna mtangazaji mwenzangu hapa alikuwa hapa, pia tulikuwa tunafanya na yeye upeo wa siasa, pia ni Vota Nakuru hapa, anaitwa Facilitator Mike. Facilitator Mike unamjua sio?
Ai, namjua.
Mike the Facilitator, Moses Gatonye, The Sun pia namuona hapa. The Sun is this guy here, mtangazaji mwenzangu pia, Mwangi Ngare, Charles Lwanga, Mambo Fair, Fatuma Mohamed, wote wametufuatilia pale. Thank you very much, mabalozi wenzetu wenye wametufuata katika mitandao, na pia I know kwa sababu tuko online mnazidi kutufuata pale.
Nasalimu Tony Kabala pia.
Unasalimu Tony nani?
Kabala.
Unamwambia nini?
Anapenda kuimba zile dance za zinaitwa Zangalewa.
Zangalewa.
Ni jamaa anajituma katika kazi yake sana. Kwa hivyo aendelee vivyo hivyo.
Safi sana.
The future is luminous.
The future is luminous.
Yes.
Wacha tunataka tuingie kwako hapa, tugotee watu pia wenye wamekufuata hapa. Naona wasiseme eti kwa nini you didn't mention us?
Kweli.
Wacha production manager yangu afuatilie afungue. Naona tuko hapo. Tuko na Charles Mwaniki, amesema I'm your voter. Charles Mwaniki amesema I'm your voter.
Thank you.
Yusufu Maina amesema listening back to you Madam Woman Rep.
Thank you.
Amesema back to you Madam Woman Rep. Then niko na nani hapa? Sikuku, kwa nini hujanifungulia hii kitu? Rema, you are the real deal, go for it. Huyo ni the sun. Alafu Mithaga Johnny amesema all the best dear. All the best dear. All the best dear. Alafu wacha tuzame nayo. Musa Mopei ametufuatilia pale, Maina Wangugi ametufuata pale, Sami Maina I think umemgotea huyu. Elvis Kea ametufuata pale, Jackson Wangui ametufuata pale, Yusuf Maina tena, Mithanga Johnny, I think nimemtamka vizuri. Na Moses Gatonye umeambiwa na Mwesh hapa, keep up the good work because the future is luminous. The Sun pia ameniona amekufuata saidio. Hiram Gitau ametufuata, Dennis Eden, Tony Kabala, Steven Mwangi, Hilda Gwandaru, ba mkubwa wa Nakuru, ba mkubwa, kuna ba mkubwa wa Nakuru, na ni Omingo, Gen Z Advocate K, pia ametufuatilia pale. Thank you very much mabalozi kwa kutufuata. Tuko online kwa page pale, ingia katika redio yetu. Tulikuwa video live, tuko video live pia, kuna link hapo, utakuwa unatusikiza live radio yetu 24 hours. So keep it 89.2 FM, na hiyo page bado iko open, zidi kuchangia, zidi kufuatilia, Give your comments, share as much as possible. Mwesh, your very last closing remarks.
Yes.
Umejua, if you have a politician in the house, it's never last until the politician speaks last.
Okay, sawa sawa. Nataka nisalimie watu wangu wa Nakuru Town East kwa sababu Nakuru Town East is my constituency, specifically Flamingo Ward. Niwaambia kwamba ninawapenda, ninawaenzi na tuendelee kushikiliana, kuombeana. Natuma salamu pia Kiambogo, Kiptangwanyi na area yote ya Munanda, Elementaita, huko kote natuma salamu. Na tena nasalimia baba yangu akiwa nyumbani na mama yangu.
Thank you very much to father and mother to Mheshimiwa Njeri Rehema, mumesalimiwa na sisi pia kutoka 89.2 FM tumewasalimu sana. Allow her to come back again ili azidi kuongea na watu wa Nakuru kwa mtazamo wa maendeleo. Tumeona ako na mambo mingi sana wa kujenga county. Balozi, mpaka wiki ijayo, keep it 89.2 FM na kuacha kwa mikono yake Kaka Vin katika Mizizi ya Rumba mpaka saa 6 usiku. Kutoka kwangu John Ojimbi, alamsiki. Julieta, uko wapi?
Wewe Julieta, wewe ndiye wangu wa moyo. Wewe Julieta, wewe ndiye wangu wa moyo. Wanaochonga chonga, waambie mwisho watachoka. Wanaochonga chonga, waambie mwisho watachoka. Bado niko na wewe, moyoni umenijaa tele. Mimi ni kivuli chako wewe, na wewe ni mwenyewe. Iwe kwenye shida mi naomba nijaliwe na wewe. Na wewe njia panda shuka ya maisha, Juli twende na wewe. Ndoa wasiwasi we, kwangu ndiyo basi. Ondoa wasiwasi we, kwangu ndiyo basi. Ukiwa na shida imani lady, nivae kama basi, wala usijali baby, yeah. Kwako sitachoka, yeah. Wala usijali baby, yeah. Kwako sitachoka, yeah. Wewe Julieta, wewe ndiye wangu wa moyo. Wewe Julieta, wewe ndiye wangu wa moyo. Wanaochonga chonga, waambie mwisho watachoka. Wanaochonga chonga, waambie mwisho watachoka. Na wengine huniambia ati wewe hujatulia, na wengine huniambia ati wewe hujatulia. Naijua ya dunia, lengo lao kutuharibia. Naijua ya dunia, lengo lao kutuharibia. Na mengine yakibisha, tafadhali tuyachunge. Na mengine yakibisha, tafadhali tuyachunge, yasije sababisha penzi letu livunjike. Wewe Julieta, wewe ndiye wangu wa moyo. Wewe Julieta, wewe ndiye wangu wa moyo. Wanaochonga chonga, waambie mwisho watachoka. Wanaochonga chonga, waambie mwisho watachoka.
Mapapakaza za wenzio, zako naona ndio, najifanya mwangaza kumulika za wenzio, zako ni moyoni, za wenzio mdomoni, ziba sikio mao usisikize la mwenzio. Toka zamani makuna vibaka mitaani, wanaotuchunguza kila dili tunayofanya, wanakaza kufanya kazi yao ni kwanya hanya. Hata waseme nini wendo penzi wangu mama, hata waseme nini penzi letu litazama. Maisha ni matamu, ni bora uaminifu, tusikize majirani wengine wani waharibifu. Tabia zako ndo mizani parausha.
Wewe na mimi na wewe, mpaka mwisho, mpaka mwisho. Wewe na mimi na wewe, mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka niko na wewe, niko na wewe, usije mpaka niko na wewe, niko na wewe,
Nangoja nini duniani bila kuwa na wewe?